Kachero mkuu Noordin Haji aliye pia mwanawe seneta wa Garissa Yusuf Haji anakinusia kiti cha mkurugenzi wa mashtaka ya umma baada ya kuwa chaguo la Rais Uhuru Kenyatta.
In full discharge of the constitutional and statutory requirements, I have today conveyed to the National Assembly for approval the following names: Noordin Mohamed Haji as my nominee for the position of Director of Public Prosecution.
Currently, I hold the position of Deputy Director in charge of counter-organized crime with the National Intelligence Service.
Noordin ambaye alihojiwa wiki jana na jopo la uteuzi alionekana mwingi wa busara lakini mchache wa maneno, hususan kutokana na majukumu yake kama afisa wa ngazi ya juu katika idara ya ujasusi.
With the limitation of my current work, of course, I will try to enumerate, because some of the things that we've done are still classified, but I will try to enumerate. I think as the Deputy Director in charge of counter-organized crime, I lead a big team of investigators and analysts.
Noordin amesalia na hatua moja tu, ile ya kupata idhini ya bunge, lakini kabla ya hapo ni sharti akaguliwe na wabunge kuhusu uwezo wake wa kuendesha afisi hii nyeti.
I think I'm a man of integrity. Not I think, but I am a man of integrity. And assure you and the Kenyan public that I will not be a man who can be easily compromised.
Wakati alipofika mbele ya jopo la uteuzi, Haji alielezea kwa mapana na marefu tajriba yake ya kisheria ambayo yamkini ilimuweka kifua mbele dhidi ya watahiniwa wengine.
The skills that I've gained, the Constitution, and above all, I'm also an advocate of the High Court of Kenya. Like any other institution, I think people have a misconception maybe of the fact that I come from NIS. But Madam Chair and distinguished members of the panel, like any other institution, we are guided by the rule of law.
Noordin kwa sasa anahudumu kama kachero mkuu ambaye majukumu yake ni kudadisi ripoti za ujasusi na vilevile yeye ni wakili wa kitengo hiki cha ujasusi. Wanaomfahamu Haji wanamtambua kama jamaa mchapakazi ambaye rekodi yake ndani ya kitengo hicho ni ya kupigua mfano.
Once again, I have additional names that I wish to forward to the National Assembly.
Aidha, Kenyatta amelituma jina la Jaji Paul Kihara Kariuki bungeni kuidhinishwa kama mwanasheria mkuu kuchukua nafasi ya Profesa Githu Muigai anayeondoka. Wengine waliobahatika na uteuzi wa Kenyatta ni pamoja na John Musonik ambaye ameteuliwa kama katibu mshirikishi katika Wizara ya Uchimbaji Mafuta na Madini, Hassan Nur Hassan kushirikisha Wizara ya Michezo na Mohamed Elmi kushirikisha Wizara ya Mazingira.
Thank you and God bless you.
Kiama Kariuki, K24, saa 1, Nairobi.